Rai yangu kwenu kwenye vyombo vya habari, tunajua leo mtapata fursa ya kutambua kumekuwa na changamoto nyingi kwa baadhi ya vyombo vya habari kwa kupata habari za upande mmoja, alafu akaenda akazitoa bila kubalance ile story na upande wa pili. Matokeo yake sasa, mtu akianza kusikia lile la kwanza, hata ukija kulisawazisha kidogo linakuwa halijakaa sawa. Na nyinyi wote ni mashahidi, kuna baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakati mwingine wanakiuka taratibu zao, ameshafanya kosa alafu anarudi kuomba radhi, lakini tayari ulishaharibu ile image ambayo ni ya utoaji taarifa ambayo watu wanatarajia wapate taarifa kutoka kwako. Kwa mimi na imani katika hili ambalo tunakwenda kulifanya leo, ambalo National Housing na chombo chenu cha Umoja wa Wahariri ambacho kinaongozwa na Comrade Deo hapa, mtapata fursa nzuri sana ya kuingia kwa undani. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba kile kitakachotolewa hapa ndicho sura halisi ya National Housing. Kile ulichokuwa ukikisikia, basi pengine utapata fursa ya kuuliza ili wahusika waweze kusawazisha kwamba hapana, kile ulichokuwa nasikia sicho kilivyo, pengine lengo la shirika halikuwa kama mnavyofikiria wewe, lakini leo watakwambia ni jinsi gani.